Hapo ndipo Emmanuel alipoanza kukimbia na Jeni akawa anamkimbiza kutoka pale alipokuwa amekaa mpaka katika korido za wodi hiyo, ambapo alikutana na nesi wawili. Hivyo ikabidi nesi wale wamkamate Jeni ambaye alionekana kutaka kuzidi kufanya vurugu kwa ajili ya kumshambulia Emmanuel. Punde si punde akafika daktari, ambapo Jeni mara baada ya kumuona daktari yule ndipo alitulia na kuanza kulia. Hivyo yule daktari alimkamata mkono Jeni na kumuuliza, Jeni, kwa nini unafanya vurugu? Ha? Jeni akawa analia na kusema,
Ameniumiza, amenipiga mimi, amenipiga, amenipiga.
Daktari akamfuta machozi Jeni na kumwambia, basi pole, nyamaza, sawa eh? Tuwe tukakae pale. Hapo ndipo nesi wale wawili walipomwachia Jeni ambaye aliongozana na daktari kwenda kuketi kwenye benchi lililopo chini ya mti. Wakati huo huku Emmanuel akawa anamtazama mke wake jinsi anavyoondoka na daktari, alafu akawasogea wale nesi huku akionekana kulengwa na machozi machoni, alafu akawauliza, samanini sana aisee, hivi kweli katika hali ile ya mke wangu atapona kweli? Nesi mmoja akamjibu, usijali, atapona. Tena mimi nina imani kwamba hatochelewa kupona, kwa sababu mke wako ana afadhali sana kati ya wagonjwa ambao tuko nao hapa ndani. Yaani tangu siku ambayo ulikuwa unamleta hapa tulishaona kabisa kwamba huyu hajapata madhara sana katika hivyo vitu ambavyo vilipelekea kuwa vile. Kwa hiyo kaka, ondoa hofu kabisa, atapona mke wako. Emmanuel akadondokwa machozi huku akiuliza kwa unyonge, kweli mke wangu atapona katika hali ile? Mbona sioni matumaini hata kidogo? Sioni yani. Sijui yani, I don't know. Kiukweli sioni matumaini ya mke wangu kupona. Nesi akamjibu, kaka, wala usihangaike kulia. Yaani wewe ondoa hofu kabisa, mke wako atapona, kwa sababu hapa yuko kwenye mikono salama, tuna madaktari wengi tena ni mabingwa. Na labda nikuambie swala moja la kutoa wasiwasi. Humu ndani tuna wagonjwa ambao ni zaidi ya mkeo, ambao haturuhusiwi hata kuwatoa nje. Lakini si unaona jinsi tunafanya kwa mke wako? Tunamwachia mpaka anakaa pale nje peke yake. Hiyo ni kwa sababu yeye ana afadhali kubwa sana. Kwa kakangu, nakuomba utoe wasiwasi, usiwe na hofu, mke wako atapona. Sawa kakangu? Emmanuel akageuka kuwatazama Jeni na daktari pale chini ya mti walipokaa, kisha akajifuta machozi na kuambia wale nesi, sawa jamani, asanteni sana, nashukuru. Kisha Emmanuel akaanza kuondoka kutoka nje ya hodi zile. Emmanuel alipofika kwenye parking ya magari akakutana na mama mkwe wake Bi Grace, ambaye ndiye mama mdogo wa Jeni, akiwa anateremka kwenye gari. Hivyo Emmanuel alisimama na kumsalimia. Oh mama, shikamoo. Bi Grace akamtazama Emmanuel kwa dharau kuanzia juu mpaka chini, kisha akamfyonya na kuanza kusema kwa ukali,
Nadhani sasa kwa haya yanayoendelea kwa mwanangu, bila shaka wewe ndio umeridhika, si ndio?
Emmanuel akamtazama Bi Grace kwa mshangao huku akiuliza kwa upole, mama, unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona mimi sikuelewi? Mara akasogea binti mrembo Akiwa ameteremka katika gari aliloteremka Bi Grace na kuanza kuuliza katika hali ya mshangao,
Mama mdogo, vipi kwani kuna nini kinachoendelea hapa?
Bi Grace akamjibu,
Mariamu mwanangu, huyu unayemwona hapa ndiye mume wa huyu mdogo wako tunayekwenda kumuona huko ndani.
Emmanuel alionekana kushtuka na kugeuka kumtazama Mariamu kwa umakini, huku akimuuliza Bi Grace, mama, na huyu ni nani tena? Mbona sielewi? Na kwa nini anamuita mke wangu mdogo wake? Na kabla Emmanuel hajamaliza kuongea, Bi Grace alimsukuma Emmanuel pembeni, alafu akamkamata mkono Mariamu huku akimwambia,
Hebu nipishe bwana we, haya kuhusu haya. Mariamu, hebu tuondoke zetu, huyu anatuchelewesha tu hapa. Puzi mkubwa wewe.
Mariamu akasema,
Mama mdogo, kwani kinaendelea nini hapa? Mbona mimi sielewi? Na kwa nini umekuwa mkali hivyo kwake?
Bi Grace akazidi kumvuta Mariamu kuelekea naye ndani ya wodi za wagonjwa wa akili, huku akimjibu,
Hebu achana naye bwana, anazidi kutupotezea muda wa kufanya kilichotuleta hapa. Ah.
Emmanuel akabaki amegeuka kuwatazama Bi Grace na Mariamu huku akijiuliza kwa mshangao, mbona sielewi? Ina maana mke wangu ana dada yake? Hapana. Itakuwaje hivyo wakati mke wangu amezaliwa peke yake? Au labda huyu dada atakuwa ni mtoto wake yeye? Hapana. Laiti kama angekuwa ni mtoto wa Bi Grace, basi asingemuita yeye mama mdogo.
Sasa hapa kuna nini kinachoendelea?
Kwa kweli nimeshindwa kuelewa bwana. Sijaelewa hata kidogo. Baada ya hapo ndipo Emmanuel alipogeuka kulitazama lile gari aliloteremka Mariamu na Bi Grace kwa makini. Kisha akafungua mlango wa gari lake na kuchukua business card pamoja na peni. Alafu akageuza nyuma ya business card na kuanza kuandika, mimi ni mume wake Jeni. Please, naomba unitafute katika namba hizi zilizopo kwenye kadi. Baada ya hapo Emmanuel akaenda kuichomeka ile business card katika gari la Mariamu kwenye upande wa dirisha la dereva. Alafu yeye akarudi kwenye gari lake na kuondoka. Muda huo Chris akawa amefika Kigamboni nyumbani kwa Faraji. Akasimamisha gari nje ya geti, kisha akateremka na kuanza kugonga. Mlinzi alipofungua geti, Chris alimsukuma mlinzi pembeni na moja kwa moja akaingia ndani. Ikiwa ni baada ya kumuona Faraji akiwa parking anafungua mlango wa gari lake. Chris akasogea mpaka pale huku akisema kwa sauti ya juu,
Wewe dogo wewe, leo ninakanyaga tena hapa kwa mara nyingine kuja kukuonya wewe mdogo. Aisee, nakuambia achana na Switi Pili. Narudia kukuambia achana na Switi Pili. Usitake nikuvuruge na kukufanya huu mji wote ukaona haukufai wewe. Na hata huyo Switi Pili hautomtamani tena katika maisha yako yote.
Mara Hana akatoka ndani na kusogea pale parking huku akisema,
Hey, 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 kuna nini hapa? Mbona nasikia kelele tangu niko ndani? Eti we Faraji, kuna nini hapa? Eh?
Faraji akamjibu dada yake,
Yaani sister, hata mimi mwenyewe sielewi. Nashangaa tu jamaa ametoka huko alikotoka kaja kunivamia hapa ananipiga kelele, hata anachokiongea hakieleweki. Oya, we bro, usituletee tabia zako za Kiswahili humu ndani bwana.
Chris akamtazama Faraji kwa macho makali, alafu akaanza kuhema juu juu kwa hasira, kisha akaanza kukunja ngumi.
Ana alipoona hivyo akaamua kusimama mbele ya Faraji huku akimpatia Faraji pochi yake na kumwambia, Faraji, nishikie hii pochi. Alafu Ana akamnyoshea kidole Chris huku akimwambia kwa kujiamini, we mtoto wewe, jiheshimu. Unakunja ngumi unataka kupigana na nani hapa eh? Nakuuliza, unaitaka kupigana naye humu ndani ni nani mpaka unamkunjia ngumi? Sasa kama wewe hodari, pigana na mimi. Hebo, unataka kuleta ubabe nyumbani kwa watu, we mjinga nini? Chris akamtazama Ana na kisha akaanza kumwambia kwa msisitizo, naomba ukae chini uongee na mdogo wako, umkanye, umsii na umuonye akae mita 100 mbali na mpenzi wangu Switi Pili, kwa sababu hajui tulikotoka wala ni vipi tulianza mimi na yule mwanamke mpaka kufika hapa. Sasa yeye anatoka huko alikotoka, anakuja kuvamia mapenzi yetu. Nasemaje? Hii ni mara ya pili nafika hapa kumwambia hivyo. Sasa ukiona mguu wangu unakanyaga tena hapa ndani kwa mara ya tatu, ujue namuumiza huyo. Baada ya kusema hivyo, ndipo Chris akaondoka, huku Ana akageuka kumtazama mdogo wake kwa mshangao mno. Sugar Mama.